Mkono wake ulihisi ganzi, mwili mzima ukajaa baridi. Alipoa mithili ya maji ya mtungini. Wakati huo vijana wengine walionekana kushangaa tu, hata wasiweze kufanya jambo lolote lile. Cheza na watu wengine, usicheze na mimi. Unapojaribu kupewa heshima, basi usimdharau yule anayekupa heshima hiyo. Nitakupoteza Deriki. Saigon aliongea. Wakati huo yale macho yake yaliyokuwa yamebadilika rangi tayari yalikuwa yamerejea kama awali. Ni kama Derek aliduaa. Alikaa kimya kwa muda wa dakika 2. Baada ya kurudi katika hali ya kawaida, akamshika mkono Alexandra, akamkumbatia, lakini pia akampa nafasi mbili za wazi. Ya kwanza kuondoka mahali pale na ya pili kujiunga nao. Baada ya hapo Alexandra alijitambulisha. Jina langu naitwa Alexander. Nimekuja kutafuta maisha ili niwatunze wadogo zangu. Niko tayari kuungana na nyinyi katika kusaka pesa. Nawaahidi sitawaangusha, nitatoa ushirikiano mkubwa sana, alisema Alexander. Vidume vyote kwa pamoja vikampigia makofi. Walishangilia kuona kuwa kijana mwenzao kakubali kuungana nao. Ila mbali na swala hilo, Deriki hakujua ni namna gani alivyobadilishwa mawazo na Saigoni, kwani dhumuni lake lilikuwa ni kumuua Alexander, wakiamini kuwa kijana huyo endapo kama ataruhusiwa kutoka katika kambi yao anaweza kutoa siri na mwishowe mambo yao yakaharibika. Mimi naitwa Juma, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Jina langu Sam, karibu sana mzee. Mimi ni Pablo. Naitwa Juva. Vidume vyote viliendelea kujitambulisha kwa Alexander. Walikuwa ni zaidi ya wanaume 12. Shughuli yao kubwa ilikuwa ni kuvunja maduka na kupora, lakini pia walifanya kazi za kusambaza madawa ya kulevya. Muda mchache baada ya zogo kutulia, barabarani ilisimama gari aina ya Noah yenye rangi nyeusi. Wakati huo huo, simu ya Derek ikaita. Upesi akaichomoa kwenye koti lake kubwa jeusi, akaiweka sikioni. Hapo akajibu, "Okay," alisema sambamba na kukata na kuirejesha mfukoni. Kisha akawaambia watu wake wabebe mzigo kuupeleka mahali ilipo gari ile. Upesi upesi walifanya hivyo. Zoezi lilipokamilika, gari ile likaondoka ikiambatana na Deriki, Saigoni pamoja na Alexander ambaye ni igizo jipya, huku nyuma vijana wengine wakisambaratika kama ambavyo hufanya kila siku. Taarifa ilivyomfikia Dominiki aliwaka sana. Alifoka na kumtupia lawama Deriki. Ni vigumu sana kumwamini mtu kwa usiku mmoja. Unafanya nini ndugu yangu? Alisema Doni Dominiki sanjari na kukunjua mguu aliokuwa ameukunja mkao wa nne kwenye sofa, huku walimbwende wawili wakimchezea mabega yake. Inabidi tujitathmini, aliongeza kusema. Muda huo Deriki alikaa kimya, hakusema neno lolote. Lakini bosi anaonekana huyu kijana yuko fiti, anaweza kuwa msaada kwetu siku za usoni, Saigoni alidakia. Mpe nafasi, atatufaa sana, aliongeza kusema. Dominiki akamtazama kwa jicho pembe, akanywa bia yake iliyokuwa kwenye glasi aliyoshika mkononi. Alipomeza akasema, sina ubaya na wala siwezi kupingana na mawazo yenu, ila nimeongea kwa tahadhari tu, lakini pia ni lazima ajaribiwe kwanza, tuone kama tutasaini naye, kisha akiwa vizuri ndiyo tutasaini naye. Mruhusu aingie, aliongeza kusema Doni Dominiki au DD kama watu wengine walivyopenda kumuita. Dominic ni kijana nguli anayejihusisha na masuala ya uporaji na uuzaji wa madawa ya kulevya. Aliajiri vijana wengi kwenye kila kitengo, kitengo cha uporaji, na aliajiri vijana upande wa madawa ya kulevya pia. Kijana, karibu katika himaya ya Don Dominic. Jisikie huko nyumbani kijana, aliongeza kusema kwa tabasamu bashasha Dominic akimkaribisha Alexander. Ilikuwa ni ndani ya jengo refu kiasi. Kuta za jengo hilo zilionyesha kuchakaa.
kiasi kwamba ilibainisha kwamba jumba lile lilikuwa ni la kale. Lakini mandhari ya ndani yalionekana kupendeza. Ndani ya jumba lilipambwa marashi mbalimbali, sanjari na wale warembo waliokuwa wakimnyosha nyosha Dominiki. Asante sana, aliitikia Alexander akianza kwa kushusha pumzi ndefu. Ah, unaitwa nani wewe? Aliuliza Dominic. Naitwa Alexander, alijibu kijana yule. Aha, safi. Jina lako zuri sana. Unaonekana shupavu. Pia unaonekana jina lako liko vizuri. Okay, karibu, hakuna shida. Nakukaribisha kwa mara nyingine tena. Najua umekuja kutafuta maisha hapa mjini, na siku zote mwanaume hula kwa jasho lake. Ukiwa hapa mjini na mimi, hesabu umaskini umekwisha. Utatembelea gari kali, utakula chakula unachokitaka endapo tu ukijituma na kutekeleza maelekezo yangu. Vile vile kudumisha uaminifu kati ya mimi na wewe. Karibu uketi, aliongeza kusema Doni. Kwa hofu na mashaka makubwa, Alexander akaketi na mazungumzo kadha wa kadha yalifuatiwa yakisindikizwa na kinywaji. Kwa kuwa hakuwa muumini wa kilevi chochote, alikunywa soda tu. Siku zilisogea, kila kundi la Dominiki lilikwenda kuiba. Lilipokwenda kuiba, akiambatana nao. Kijana aliridhia kabisa kufanya kazi ile, wala hakujali wala kuhofia kitakachotokea. Hatimaye akazoea. Alitumia vilevi, hakusita kuchukua madada wa kujiuza na kulala nao kama walivyokuwa wakifanya wakina Deriki, Saigoni na watu wengine waliokuwa kwenye kundi la Doni Dominiki. Miezi ikakatika, hatimaye Alexander alizoea uhalisia wa maisha hayo ya ujambazi. Usiku mmoja wa kupumzika, walipokuwa baa wanapata moja baridi, moja moto, baada ya mihangaiko ya hapa na pale, Deriki alimdokeza Alexander kuwa usiku wa siku huo ndio wa kumpa mtihani, baada ya hapo awali kutaka kumjaribu, lakini mpango huo ukawa umeota mbawa, kwani hakuwa na uzoefu wowote katika mambo hayo. Hivyo basi, baada ya kupata uzoefu, hatimaye ukafika ule muda wa kumjaribu. Cha kwanza, unatakiwa kunywa kistaarabu, aliongeza kusema Deriki. Muda huo Deriki anamwasa Alexander, ghafla Saigoni akajihisi kusisimka. Kijana huyo mwenye maajabu ndani ya mwili wake akahisi balaa kubwa linatarajia kutokea maeneo hayo. Ndani ya mwili wake upesi akahisi kupata wazo la kuwasa wenzake waondoke, na wao wakatii. Walipanda gari lao wakaondoka, na muda mfupi baadaye gari mbili za polisi zilifika mahali hapo. Zilikuwa zimesheheni polisi ambao walikuwa wamebeba bunduki kila mmoja. Ni baada ya kupenyezewa taarifa kuwa kundi la Doni Dominiki liko maeneo hayo. Ah, I say, bahati yao tungekula nao sahani moja. Wajinga hawa, Inspekta aliyeitwa Egon alisema kwa hasira, ikiwa muda huo huo Inspekta Jeff naye alifika na pikipiki kubwa aina ya Honda. Ilikuwa ikitema mvuke huku ikilia kwa mlio mkubwa. Wameondoka hivi punde, alisema Inspekta Egon akimwambia Jeff. Ah, bila shaka tumepita njia tofauti na ndo maana hatujaweza kukutana nao, lakini hilo lisikupe tabu kamanda, hebu subiri kwanza, alijibu Inspekta Jeff sanjari na kuzipiga hatua kuingia ndani ya ile baa iliyoonekana kusheheni watu. Alitazama huku na kule, na ndani ya akili yake akapata picha kamili namna ambavyo kundi lile la Doni Dominiki lilivyoingia na kuondoka hapo. Alifuata picha halisi ya fikra zake mpaka kwenye meza alikuwa ameketi Saigoni. Alipokigusa kiti akahisi jambo fulani la ajabu. Upesi akatoa mkono wake haraka kwenye kiti hicho na kuutazama kwa kina. Ajabu, akachia tabasamu bashasha. Wakati huo ghafla macho ya kamanda huyo yakaanza kubadilika rangi, yakageuka mithili ya macho ya simba, ingawa Hakuna mtu hata mmoja aliyeweza kuligundua jambo hilo tata. Ndani ya akili yake akapata data kamili walipo watu hao. Hapo aliangua kicheko, akacheka kwa madaha Inspekta Jeff, kisha akasema.
Vizuri sana. Kumbe mpo huku. Mshenzi wewe, kama ulifanikiwa kunikimbia Osaka, basi huku nitakula na wewe sahani moja.
Alipomaliza kusema hivyo, upesi akatoka ndani ya baa ile, akapanda pikipiki akaondoka. Akaondoka na aliondoka kwa mwendo wa ajabu kulifuata kundi lile la Doni Dominiki, huku moyoni akiwa na shauku na hali mpya ya kulipata ili amkabili yule mtu aliyemkimbia kutoka Osaka, ambao ni mji uliopotea kwa miaka mingi iliyopita. Kumbe askari huyu naye sio binadamu wa kawaida, naye alitoka katika mji huo, mji uliopotea, naye sio mtu wa kawaida. Makala hii itaendelea.